Ikitokea, kwa sababu ukishasema ni battle ya mahakama, issue ni kwamba mahakama itaamua, kwa hiyo maanake itategemea na masuala ya ushahidi.
Ndiyo.
Ikitokea mfano serikali wameshinda, ikitokea wananchi wameshinda, mfano serikali je, wataheshimu? Expectation ya kwanza ni kwamba serikali kwa kawaida, siongelee Tanzania, itaheshimu. Lakini ya pili, na kwa nini tunasema sio Tanzania? Kwa sababu tuna historia ya serikali yetu kupuuza maamuzi ya mahakama, hasa mahakama za kikanda. Mahakama ya Afrika iliwahi kutoa hukumu ya mgombea binafsi ya kina mchungaji Christopher Mtikila na LHRC na wenzao. Ile hukumu, maanake ukisoma ile nani iliyoanzisha ile protocol iliyoanzisha mahakama inasema nchi itatekeleza maamuzi ya mahakama kwa nia njema, maanake hawana enforcement mechanism, so to say. Mpaka sasa hivi tumeipuuza. Ya pili, mahakama ya Afrika Mashariki imetoa hukumu kadhaa hasa kuhusu masuala ya habari. Bado vyombo vya habari vinafungiwa kwa kutumia vifungu vya sheria ambayo mahakama imesema hayafai. Sasa kuna hili la Loliondo. Ya kwanza, maombi yetu ni kwamba tushinde, wacha waipuze, then we know how to do it, kwa sababu walau tutatafuta namna ya kuhakikisha kwamba wataiheshimu kama at all, maanake they are running too fast kuhakikisha kwamba inawezekana wakawahi kufanya mengine kabla ya hukumu ya mahakama. Lakini nilisema kuna watu hawana maarifa na kuipuuza hukumu ya Afrika Mashariki kwenye hii kesi itakuwa ni kukosea pakubwa maybe kuliko makosa ambayo wanafanya sasa hivi. Labda wangepuuza wakati kila kitu kiko silence, not kwa hali tulionayo. Expectation ni kwamba wataheshimu kama nadhani watawaza upya, sijui, lakini kwa nchi yetu jinsi ilivyo sio wazuri sana kuheshimu amri za mahakama, hasa za kikanda, kwa sababu za ndani sio kwamba hawataheshimu, they know how to do, you never get a good judgment anyway. Ingekuwa ni mfano tumeenda kwenye mahakama zetu, expectation ni kwamba you will never win.
True.
Sasa hiyo niachane nayo. Kuna sehemu watu wamesema kidogo kuhusu, unajua imetokea crisis kubwa kiasi hichi, kwa sababu to me is a crisis. Ukiachilia mfano chaguzi, brutality kubwa ambayo inafanyika Zanzibar ambayo ni kubwa sana, ambayo unaweza ukasema African politics inakuwa ni brutal na kwa sababu ya uduni wetu wa demokrasia, lakini hatujawahi kuwa na a systematic attack ya kutumia jeshi na polisi na vyombo vya ulinzi dhidi ya raia kwa sababu tu tunataka kuwanufaisha watu fulani. It has actually never happened, at least on my records. Lakini kuna watu wamesema ukimya wa baadhi ya watu, ukimya wa kila mtu kwenye Luther aliwahi kusema ukimya katika mazingira kama haya unamaanisha unaungana na anayetenda uovu, na eneo lako kuzimu is a very hard places in hell is awaiting you somewhere. Lakini inashangaza hasa kwa viongozi wa dini. Inashangaza sana. Dini zetu zimekuwa za kutafuta sadaka, is the end of the business. Ni namna tu ya kutafuta mwamvuli mwingine wa kupata rasilimali kwa uharaka. Lakini fikiria, mimi sitaki kuingilia kwenye dini za watu. Fikiria hao wanaosema ni Wakristo. Jesus was accounting the system, ile kwa maana ya the Roman system, alikuwa anahakikisha kwamba inatenda haki. Sasa kama ni Mkristo ambaye you don't account the dollar, utekelezi, nilisema wakati fulani kwamba wajibu mkuu wa dola ni maslahi ya watu. Dola yoyote inayopuuza maslahi ya watu inahitaji kupuuzwa na kila mwenye akili timamu. Na katiba yetu ibara ya 8 Inatutaka tupuuze na tuiwajibishe kila dola inayokandamiza haki za watu. Nasema hivi, lakini pia katiba yetu walau pamoja na changamoto zake inasema hivyo. Sasa ukimya wa viongozi wa dini kwenye crisis kama hii, yani watu wamekimbia nchi kwa sababu kuna mwekezaji mmoja ambaye kesho na kesho kutwa anaweza akawa adui wa nchi hii, anatafutiwa pa kuwinda. Inashangaza kweli kweli, inashangaza sana, na ni viongozi wa dini zote. Inawezekana kuna wanaofanya kazi na tunawatakia waendelee kufanya wanayofanya, lakini ukimya unatisha kwa kiwango fulani, ama kwa inatisha kabisa. Hiyo ni eneo moja. Tulikuwa tunasema kuhusu nini ni ukweli na upi ni uongo, na nilikuwa nakimbia sana kwa sababu ya sababu fulani fulani kwamba ilibidi nitoke. Kuna swala moja ambayo watu wengi labda sijui wanafikiria nini. Fikiria dola yote kuanzia rais ni yupo kimya, waziri mkuu anadanganya, waziri wa mambo ya ndani sasa ameleta kuja na ishu nyingine, sio conservation tena, ni ishu ya Wakenya. Ni majuzi rais ameenda kusema yale ya Kenya ya zamani ya Magufuli tuachane nayo, tuanze upya. Kuna watu hawatazami kwamba maybe kwa nini Samia alisema tuanze upya, aliona nini kwamba tulikosea wapi? Nadhani kuna watu wanasema kuhusu katiba, mfumo wetu wa uchaguzi ndio unaotuchangia tupate watu wa aina hii, sio tu watu wanaopuuza haki za watu kwa sababu anajua anyway uchaguzi doesn't matter, uchaguzi hauna maana, naweza nikaangamiza haki za watu na hilo jimbo ama hiyo nchi still nikachukua uchaguzi kwa sababu, kwa maana kuchukua dola, kwa sababu uchaguzi hauna maana. Kwa hiyo kuna mahusiano kati ya yanayotokea. Inawezekana watu tukaanza tu kusema Umasai, sijui kesho tukasema Wapare, tukasema watu wote, lakini ukienda kwa undani wake, kina Majaliwa wanafanya wanayoyafanya kwa sababu wanajua mwisho wa siku, moja, hawatawajibika, na wanafikiria kwamba maybe hata 2025 watatumia dola kubaki, kama alivyosema Bashiru, tunatumia dola kubaki mamlakani. He said the truth. Tulichukia kwa sababu hatupendi, sio hatupendi ukweli, anatumia vibaya na anatuambia kwamba jinsi gani wanatuonea and nothing happened. The same apply to kina Majaliwa. Na wanaenda kule Loliondo wanasema hawa ndugu zetu, sio sisi, sio ndugu zao. They are terrorizing us, alafu wanatu label kama sisi ni ndugu zao. This is not okay. From the IGP, mfano kuna masuala ambayo dola haisemi, kwa maana ya serikali haisemi kabisa. Yes, kuna polisi ameuliwa. That was wrong. Kuua na masuala mengine, lakini mbona yeye wanaomsema polisi peke yake? How about wengine waliopigwa risasi? They are also human being. Kama alivyo huyo polisi, kama walivyo wale kina mama, kama walivyo wazee na watu wengine waliopigwa risasi. Lakini system zetu zote, commissions, TLS, polisi, waziri, wote wanaona kama vile wale wengine ni mbuzi, ama bora hata mbuzi kwa sababu wanakula nyama, wanadhani ni sokwe labda, kwa sababu the president has said hao wengine, those others. Na unajua mtu akishakuwa anakurefer kwamba hawa wengine wa pembezoni, maanake ni kwamba you don't have any value, na ndo maana you can be attacked, alafu mwisho wa siku tunafanyia propaganda kama vile sio maisha ya watu. Sasa niseme sehemu moja, narudia nilichosema mwanzo. Kuna watu na labda hii nani space inawezekana nisichukue muda sana. Kuna watu wanadhani Huu ni uhifadhi. Kuna watu wanadhani hivyo na kuna watu wanadhani kwamba Wamasai wana. Nilishakutana na wabunge wakati fulani mwaka, baadhi ya wabunge mwaka jana kama sikosei, mbunge mmoja akaniambia, unajua, baada ya ile kauli ya Rais Samia, nikachomekea sehemu nikamwambia sasa ase ili maswala sasa watu wanaondolewa na maswala mengine. Akaniambia sasa, unajua nyewe Wamasai ni wakorofi sana, mnaendaje kuishi kwenye maeneo ya hifadhi? Hajui kabisa, hajui kabisa. Nadhani kwamba ni kwamba tumeingilia, kwamba serikali inataka kututoa kwa sababu tumeingia kinyume na sheria. They don't even know. Na mwisho wa siku you see them supporting na kusema watu waondolewe. Inawezekana sasa amekuja kuwa evil or so, lakini nilimsikiliza ni kwamba he don't even know, nadhani ni maeneo ya National Park, na huyu ni mbunge. Mfikirie mwananchi aliyopo sijui wapi ambaye inawezekana hana hizo fact. Sasa fact hizi iko hivi, nimesema mgogoro wetu na serikali sio mgogoro wa hifadhi. It has never been and it will never be. Sio, haina mahusiano yeyote. Ina mahusiano na ufashisti uliopo kwenye maeneo ya hifadhi, na ufashisti huo una historia pana sana. Tulisema awali, waanzilishi wakubwa wa National Park katika maeneo ya nchi yetu na Afrika Mashariki ni wakoloni, na wakoloni walikuwa wanatumia uhifadhi kama sehemu ya kumega ardhi kutoka kwa Waafrika. Hiyo ilikuwa ni ya kwanza. Kwa hiyo it was a system of land grabbing, lakini sasa wanasema ni kwa ajili ya uhifadhi, lakini ambayo wanatumia kwenye shughuli zao, na shughuli kubwa walizokuwa nazo ni uwindaji. Sasa anaondolewa ni Mtanzania ama Mtanganyika wa kawaida ambaye inawezekana anafanya hunting kwa wakati ule, inawezekana mwingine anafanya ufugaji, inawezekana mwingine anafanya kilimo. Na Lissu alisema mfano, fikiria Selous square kilomita 70,000 imechukuliwa, ilikuwa ni maeneo ya watu, imechukuliwa bila ridhaa. Sasa hifadhi zetu nyingi zimetengenezwa na hiyo dhana ya ukoloni, it was a system of land grabbing. Lakini sio ukoloni tu, na ina historia. Kuna wakati Lissu aliwahi kusema vizuri, aliwahi kuandikia na article, kuna kitu kule Marekani inaitwa Yellowstone na ingine inaitwa Yosemite. Wamarekani wale wa asili waliangamizwa kwa hizo system za uhifadhi, na sasa hivi wanataka kuangamiza Wamasai kwa majina ya uhifadhi. Lakini sio ukoloni tu, kuna watu wanaitwa Wanazi actually wakati wa Hitler. Mnasikiaga tu Frankfurt Zoological Society.
Tena actually Wanazi ndo wafashisti, just to make a point, yeah.
Yes, that is the thing actually.
Yeah.
Our Frankfurt Zoological Society, they are very good friend of the government. Na juzi walitoa statements wakasema Yes, na kuja kwenye hilo.
Niliona, hebu ielezee kidogo. Ehe.
Frankfurt walisema wao hawana, kwanza walisema wamekuwa disturbed na kinachotokea Loliondo na kwamba hawajakuwa consulted either na Maasai ama kabila lingine lolote ama na serikali kuhusu kinachotokea Loliondo, lakini wakasema tunafahamu kuhusu mpango wa serikali wa kulinda ikolojia ya Serengeti na vyanzo vya maji, the same tone that the government has. Wakati ile mara ya kwanza nilisema ukienda sehemu inaitwa, maana hao juu hata jiografia iko hivi, mto wa mwisho unasikia mto wa Olduvai, yani ile Olduvai Gorge, hakuna mto mwingine zaidi ya Olduvai ambayo inapeleka maji upande wa west kutokea NCA, haipo, haipo hata moja. So which otherwise hakuna mto unaotoa maji iwe ya mfereji iwe ni maji permanent kutokea Ngorongoro ambayo inaenda Serengeti baada ya Olduvai, haipo. Maanake mito mingine zinaelekea Eyasi, lakini mito mingine Zinaenda zinaishia Orbabal. Orbabal ni nadhani ina shida ndani kwamba inazamisha maji ndani. Some scientists are saying inawezekana yanaenda kutokea Natron. Kwa hiyo kusema kwamba wanalinda maji yanayokuja Ngorongoro ni uongo mtupu, na ndicho wanachosema Frankfurt na ndicho wanachosema serikali, na nilisema mito mingine yote yanaelekea upande wa Natron. Sasa walisema hivyo kuhusu Loliondo. Sisi tukaandika tena barua kwenda kwa Frankfurt kuhusu Ngorongoro, wakatujibu the very same way. Actually tulianza kabla ile ya kuandikwa kuhusu Loliondo, kabla hata issue ya Loliondo haijaanza, wakajibu kwamba hawahusiki kwa namna yoyote kuhusu yanayotokea Loliondo, lakini wanatambua kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kuprotect eneo la hifadhi ya Ngorongoro kwa maana ya masuala ya uhifadhi, lakini wanasema wao wanashughulika zaidi na faru. Sasa Frankfurt ni kina nani? Frankfurt ambaye sasa hivi is a big giant kwenye masuala ya hizi artificial conservation imeinuliwa sana kuwa giant the same way now it is na mtu anaitwa kina Bernhard Grimsek. Na kina Bernhard na mtoto wake waliendesha kampeni kubwa sana ya kuondoa Masai Serengeti. Bernhard na mtoto wake, na mtoto wake alifariki mwaka 59, the very same year Wamasai walikuwa wanaondolewa Serengeti. Alifariki maeneo ya Kreta. Na kama umewahi kwenda Ngorongoro, kuna graves mbili zina pyramids fulani hivi zimejengewa vile pyramids. Ni kaburi la Bernhard na kijana wake zimejengewa pale, wanaita the hero pyramids. Huyo ndo conservation hero wa Tanzania. Ukimgusa yule kati ya Wamasai 90,000 waliopo Ngorongoro na kaburi la Grimsek, wanaivalue sana ile maeneo kwa sababu kwao ndiyo conservation hero. Sasa Grimsek ni nani? Bernhard Grimsek alikuwa ni zoo director wa Frankfurt, ndio maana huwa anaita Frankfurt Zoological Society, lakini alikuwa ni director wa Frankfurt Zoo, iko kule Frankfurt Ujerumani, na alikuwa Frankfurt wakati wa Hitler. Na analysis fulani tuliojaribu kufanya kutumia literature ambayo bahati nzuri ipo, tumethibitisha walau na tumeandika kwenye ripoti yetu kwamba alikuwa Mnazi. Sio tu alikuwa wakati wa Hitler, alijoin ile Nazi Party, lakini alijiunga pia na ile SS ile. Sasa manake Nazi ilikuwa ni chama kwa maana ya mfumo, lakini pia walikuwepo sasa kuna SS na kuna SA kwa maana ile the military wing ya chama cha Hitler. Kwa hiyo alichokuja kufanya baada ya Hitler kuondoka, maanake tunaongelea 1945 na kuendelea, kampeni kubwa aliyofanya kuhusu Ngorongoro, kuna waandishi wengi wamesema ilikuwa not only a racist campaign, lakini pia ilikuwa na mahusiano kwamba ni mtu mweupe dhidi ya Mwafrika. Na kuna mwandishi mmoja akasema that campaign was more worse when it come particularly to the Maasai. Sio mimi nasema, na quote what the authors said, ambayo bahati nzuri tuliweza kuwa quote kwenye ile report. Kwa hiyo sasa hivi tunachokiendelea mtu mwingine ambaye Tanzania asemu waliendesha kampeni kubwa sana ya kuhakikisha kwamba Wamasai wanaondolewa Serengeti. Dr.
Joseph, unapotea potea.
Oh, sorry.
Yeah, hapo umerudi.
Okay.
Yes. Umesema walikuwa wanaendesha kampeni kubwa dhidi ya Wamasai.
Liki. Ni karibia ni maneno hayo hayo yametumika na Samia na Peter yule Pete nani huyu wa Royal Tour.
Greenberg.
Grimdale, exactly. Kwa hiyo maana yake ni nini? Tunachokifanya 2021, 2022 ndicho kina Bernhard na kina Louis Leakey walifanya miaka ya 57 na miaka ya mpaka kuelekea 59 mpaka wamefanikiwa kuondoa Masai. Mfano yule Peter juzi alikuwa anasema these people are primitive and was guided by the president, which is very worse. Yani si mimi nadhani katika kauli ambayo sitawahi kusahau ni hiyo, rais wa nchi anavyosikiliza wananchi wake wanaitwa primitive, yani will never forgive for sure.
Ni aibu, ni aibu sana.
Lakini yani sana, yani you cannot even give a words ya namna gani na ni aibu. Lakini maneno yale yale yalikuwa yanatumika miaka ya 50. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba ukisikia Frankfurt walishiriki kuondoa Masai Serengeti, leo wanashiriki tena kuwaondoa Loliondo na Ngorongoro. Ukisikia taasisi inaitwa IUCN, International Union Conservation of Nature, actually wakati wanatolewa Wamasai, Waingereza walisita, kuna sehemu walisita kwa sababu kulikuwa na kama rabsha ya kutokea kwa fujo na Wamasai, na wakaogopa kwamba kule Kenya tayari kulikuwa na hizo, kwa maana ya Mau Mau Movement and others. IUCN na wenzao ilikuwa ni ya coalition of 33 organizations, waliwatuma kina jamaa mmoja anaitwa Tablot ambaye alikuwa ni rais wa IUCN, ndo waliokuja kufanya kampeni mpaka Ngorongoro na Serengeti zikagawanywa. The same applied to date, ndio wanaoshinikiza masuala mengine ya hape na Wamasai kuondolewa. Kwa hiyo bado serikali zetu, ninachotaka kusema ni nini? Bado serikali zetu zipo chini ya himaya ya kikoloni inavyokuja kwenye masuala ya nature conservancy. Halafu unajumlisha na greediness kwamba kuna maanake hao Uarabuni kule wao wanatoa hela na wanatoa hela ambayo is not audited. Take it from me. Ukisema ukifuatilia Wizara ya Maliasili na Utalii kwamba ni shilingi ngapi mnapata kutoka kwenye hunting, ni hela kidogo hatari. Lakini hakuna watu wanaua watu, wanaangamiza watu, wanaumiza watu kama kwenye maeneo ya uwindaji. Lakini kwa nini serikali inavumilia? Inavumilia kwa sababu wanapata hela ya ziada kuliko hiyo wanaowaambia wananchi. Leo ukisema OBC, hakuna raia yeyote, hakuna taasisi almost yeyote inayojua kwamba OBC inaingiza shilingi ngapi kwa mwaka. No one knows. Lakini Kigwangalla aliwahi kusema yeye walitaka kumuonga dola 200,000 na mtangulizi wake alihongwa dola 400,000. Huyo ni Magembe. Uliza Kagasheki alihongwa ngapi? Maana yeye karibia he was screaming all over mwaka 2014. Fikiria kuna all of them, OBC is giving money like hell, lakini mwisho wa siku wanaopata ni nani? Ni wale watu. Kwa hiyo is not accounted, na ndio maana wanatumia fujo zote. Hata sasa hivi ukianza kufikiria hawa wote wanaopiga hizi kampeni hawa, siku wakiondoka, mtaanza kujua namna gani walikuwa wananufaika na hela za OBC. Kwa hiyo one, kuna pressure kutoka kwa watu wenye element za ukoloni, alafu tunajumlisha na ukoloni wetu wenyewe ambao hatujali haki za binadamu, alafu unajumlisha na hela ambayo haina mahesabu. Kuna watu wana visima vya mafuta sehemu, anataka kuja kutumia kwa kupigia wanyama shaba, no more no less. Yeye anahitaji tu kupiga shaba then maisha yasonge mbele. Sasa sisi kwa sababu maarifa yetu ni madogo sana, tuna value hela na kuwapa hawa watu vibali wawapige wanyama wetu risasi, lakini kwa wakati mwingine kuwauza, kama ambavyo mmeona kule Sharjah kuna sehemu inaitwa Serengeti. Hawa ni wanyama wetu wameuzwa, lakini tuliwahi kuambia wameuzwa? No one. Ni juzi tu imekuja hii skendo kwamba katikati ya mgogoro wa kuondoa watu kwa kujifanya kwamba unalinda wanyamapori, still kumbe unafanya biashara kuuza wanyamapori.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba sio, na tusikosee, sio uhifadhi. Ingekuwa ni uhifadhi, kusingewahi kutokea mgogoro. Eneo moja la kusisitiza, watu wanasema ile sehemu, na waziri mkuu anasema mara nyingi, ile sehemu ina umuhimu kwa ajili ya masalia. Fikirieni, maanake masalia ni breeding, ni sehemu wanyama wanakozalia. Nani amewahi kukatisha kutokea Ngorongoro kwenda Mugumu? Zile plain hakunaga wanyama wanazaliana, ni plenty of them. Mimi kwa sababu nakaa Endulen almost kuanzia mwanzo wa plains, ikifika Januari hakuna ng'ombe wetu anapiga hata hatua 10 kutoka nyumbani kuelekea upande wa magharibi, kwa sababu tunalinda mifugo wetu wasipate magonjwa ya nyumbu. Ni kwa sababu kuna masalia. Sasa unaposema unataka kuchukua Loliondo particularly kama sehemu ya masalia, na hiyo yenyewe hiyo eneo ni bushi, kwa sababu sehemu pekee yenye nadhani Valentine angekuwepo ni kule kwa kina Valentine, kwa maana ya Malambo, ndo sehemu pekee ni plain. Sasa masalia ya wanyama kama ingekuwa ni ukweli ni Serengeti, ni Serengeti na hizo Serengeti plain, kwa sababu hizi plain zina share kwa Ngorongoro na Serengeti na Ngorongoro. Lakini ukija huku Ngorongoro anasema hivi, zile mbuga eti kwa sababu ya kondoo nyasi hazipo na miti hazipo, zimebaki kwamba ni plains. Ukienda kule kwenye gate ya kuingia Serengeti, ukipanda kule juu wameweka kibao wanasema huku hakuna majani marefu kwa sababu bedrock ni ngumu. Labda wanadhani kwamba watu wote hawaendi labda wakastudy kwamba wanachowadanganyia nao wazungu ni nini. Kwa hiyo kwa sababu sehemu zote hazina majani, yote ni fupi, kuanzia Olduvai na kuelekea mpaka unavuka kuingia Serengeti.
Ndio.
Sasa kwetu wanatu accuse kwamba eti kondoo anakula majani ile mpaka ya mwisho.
Ndio.
Nimesikia wabunge wanasema na watu wengine na kina Kitenge. Lakini kwa hiyo wanasema kondoo ndo anaomaliza. Lakini ukienda kule hifadhini sasa Serengeti ambapo hakuna kondoo, climate is the same. Kule wakaandika na wakabandika kabisa kwenye mawe, wakaandika kwamba wakaita Serengeti sea grass, kwamba ni majani mafupi, hakuna miti. Na wakasema hakuna miti kwa sababu mwamba ni mgumu, kwa hiyo mizizi haipenyi. Alafu you accusing the Maasai, kumbe tayari unawadanganya wazungu kwamba kwa nini hiyo ni sababu gani inatengeneza. Kwa hiyo ni propaganda ambazo hazina maana. Lakini kuna kitu Navaya amesema ambaye ni muhimu sana. Maanake nilisema kuna askari tunaambiwa kwamba ameuawa. Kuna mtu tunaambiwa kwamba amegongwa na gari makusudi, Malambo amefariki. Kuna mtoto nadhani nimeona ile jana, mfano hata ingekuwa ni ajali ya bahati mbaya, tuassume kwamba hawa watu sio waovu kiasi hicho, umemgonga bahati mbaya, kwa nini gari ya mkuu wa mkoa haikusimama?
Ndio.
Na gari, taarifa kutoka Endulen, gari iliyomgonga ni kwenye huo msafara mkuu, ni gari ya pili. Yaani gari ya kwanza imepita, gari ya pili ikamgonga. Hakuna iliyosimama mpaka wananchi wakasimamisha gari ya NCAA ambayo imeandikwa JUZN 1 whatever na ina sijui namba mpaka 72. Wananchi wakaisimamisha ile, ndo wakampeleka mtoto hospitali. Fikiria mkuu wa mkoa, sijui kama alikuwa ni kwenye gari ya kwanza ama ya nne, lakini maana yake kwa namna yoyote atakuwa ameona kwamba yule mtoto amegongwa, but they run away. Sasa fikiria huyo ni mkuu wa mkoa, maana yake ni kwamba these are not human being. This tunaweza tukawakanyaga and nothing happens. Kama ambavyo unakumbuka mwaka jana kabla ya mbunge wetu kufariki Walenasha, waliwagonga mbuzi. Mnakumbuka kulitokea mgogoro, actually ilikuja kuzibika baada ya mbunge kufariki.
Ndio. Ndio.
Waligonga mbuzi makusudi, na alikuja kukiri na akaja akalipa na akatoa hiyo hela kwa polisi kwamba tayari ana uwezo wa kulipia mbuzi aliowagonga. Sasa leo wanamgonga mtu alafu Fikiria mkuu wa mkoa anakimbia, tegemea Mtanzania wa kawaida ajali amesababisha ajali afanyaje? If the RC can run away, ni hakuna morality. Tuna watu ambao hawana maadili, tunawapa nafasi kama ya mkuu wa mkoa. Yes, inawezekana kwamba watu wakahisi labda tuna pamoja kwa sababu ni huu mgogoro, lakini fikiria hakuna huu mgogoro, alafu mtoto amekanyagwa na gari na RC yupo kwenye msafara, yani wasiogope hata kwamba inawezekana ikamchafua RC, they run away. Mpaka leo hakuna anayejua kwamba yule mtoto alikuwa salama ama la. Ni kiwango cha kukosa ubinadamu ambayo tumefikia, na maybe kwa sababu hawa watu by the way hatuwataki, ndio maana mwingine anasema sasa hivi tuweke boda, anajifanya kwamba anaongelea nchi nzima, lakini anasema particularly hii eneo la Loliondo, hakikisheni kwamba kuna security. Sisi hatukatai kuwa na security, lakini isije ikawa ni security ya kuwatisha raia.